Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Na wakati huu moja kwa moja tunajiunga na shirika la DW kwenye AfrikaLeoAsubui.
Ya dunia. Rais Trump kwa upande wake ameelezea matumaini yake kwamba Rais Putin yuko tayari kumaliza vita vya Ukraine, lakini kuna uwezekano makubaliano yoyote ya amani yakahitaji mkutano mwingine utakaomshirikisha kiongozi wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na washirika wake wa Ulaya wameongeza juhudi mapema wiki hii za kuzuia makubaliano yoyote ambayo yataitenga Ukraine. Berlin. Serikali ya Ujerumani imekataa mipango ya Israel ya ujenzi wa maelfu ya nyumba mpya katika Ukingo wa Magharibi, ikisema hatua hiyo inakiuka sheria za kimataifa na inatatiza juhudi za kufikia suluhu ya mataifa mawili. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa ofisi ya mambo ya kigeni mjini Berlin imesema kuwa serikali ya Ujerumani inatoa wito kwa serikali ya Israel kusitisha ujenzi wa makazi na itatambua tu mabadiliko ya mipaka ya Juni 4 ya mwaka 967 ambayo yamekubaliwa na wahusika katika mzozo huo. Hapo jana, waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezaleli Smotrich alitangaza mipango ya kujenga takriban nyumba 3,400 za ziada za walowezi katika eneo la E1 kati ya Jerusalem Mashariki na makazi ya Maale Adumim. Eneo hilo linachukuliwa kuwa mojawapo ya maeneo nyeti katika mzozo wa Israel na Palestina. Geneva. Mazungumzo ya kusaka mkataba wa kimataifa wa kupambana na uchafuzi wa plastiki duniani yanayofanyika Geneva nchini Uswisi yamerefushwa baada ya kufikia muda wa mwisho bila maelewano. Angalau nchi zipatazo 180 zinakubaliana kwamba uchafuzi wa plastiki duniani unatoa kitisho kikubwa, lakini bado zinatofautiana katika masuala kadhaa. Zaidi ya wanachama 100 ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya na mataifa kadhaa ya Amerika Kusini, Afrika na Asia yanashinikiza kuwepo na ukomo wa uzalishaji plastiki duniani. Mataifa yanayozalisha mafuta yanapinga suala la ukomo wa uzalishaji plastiki zitokanazo na mafuta ya petroli, makaa ya mawe na gesi. Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo OECD limeonya kwamba ikiwa hatua hazitochukuliwa, uzalishaji wa plastiki utaongezeka mara tatu kufikia mwaka 2060 na kuathiri zaidi dunia na binadamu. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Belgrade. Maelfu ya waandamanaji wanaoipinga serikali wamerejea mitaani nchini Serbia hapo jana baada ya siku mbili za makabiliano na wafuasi wa rais Aleksandar Vucic na polisi wa kutuliza ghasia ambayo yamesababisha makumi ya watu kujeruhiwa na kushikiliwa. Polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi katika miji miwili huku matukio kadha ya ghasia yakiripotiwa. Katika mji wa kaskazini wa Novi Sad ambako maandamano ya kumpinga Vucic yalianzia, makundi ya waandamanaji yalivunja ofisi za chama tawala cha Serbia Progressive Party. Rais Vucic ameapa kukabiliana na waandamanaji wanaoipinga serikali akiwashutumu kwa kuchochea ghasia na kuwa maadui wa nchi. Maandamano yalizuka Novemba baada ya dari katika kituo cha treni kilichokarabatiwa kuanguka na kuua watu 16 na kuzusha tuhuma za ufisadi katika miradi ya serikali. Na hatimaye ni Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesema katika ripoti iliyotolewa jana kwamba vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo yenye migogoro kote duniani viliongezeka kwa asilimia 25 mwaka jana, huku idadi kubwa ya visa vikiripotiwa katika nchi za Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kongo, Haiti, Somalia na Sudani Kusini. Ripoti ya kila mwaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ilisema zaidi ya watu 4,600 walinusurika unyanyasaji wa kijinsia mwaka uliopita, huku makundi yenye silaha yakifanya unyanyasaji mwingi, lakini pia na vikosi vya serikali. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.
Ndio taarifa ya habari msikilizaji, ambapo anashirikiana kwenye AfrikaLeoAsubui na shirika la DW, ambapo wakati huu basi tunaelekea kwenye sehemu ya ripoti za waandishi, vile vile makala, na anayetuongoza ni John Juma.
Usitishwaji wa vita nchini Ukraine. Pendekezo la kuiwekea vikwazo Israel kupata sehemu ya fedha za Umoja wa Ulaya la kwama, na tutakujuza pia yaliyojiri kwenye mkutano wa kutafuta mkataba wa kuzuia uchafuzi wa plastiki kule Geneva, Uswisi.
Afrika ilikuwa inaongelea mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba Afrika inazalisha kwa kiasi kidogo sana taka za plastiki, lakini kutokana na jiografia, Afrika inapokea taka nyingi za plastiki kutoka mataifa mengine, Tanzania ikiwa moja.
Uko nami John Juma. Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wanakutana hii leo mjini Alaska nchini Marekani kujadili usitishwaji wa vita nchini Ukraine. Lakini je, wataalamu na wanasiasa wa Ukraine wana matumaini gani kuhusu mazungumzo hayo au wana mashaka juu ya uwezekano wa kupata mafanikio? Uchambuzi wa mwandishi wa DW Lilia Reuschka unasomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Nchini Ukraine, mazungumzo haya yaliyoandaliwa kwa haraka yamekuwa mada kuu. Rais Volodymyr Zelensky amesisitiza kuwa maamuzi yoyote yasiyoihusisha Ukraine ni maamuzi dhidi ya amani na hayawezi kudumu. Tafiti za maoni zinaonyesha kuwa Ukraine wako tayari kwa mazungumzo magumu, lakini wengi wanapinga vikali wazo la kujisalimisha au kukubali masharti ya Moscow. Kwa mujibu wa utafiti wa taasisi ya kimataifa ya sosiolojia ya Kiev, asilimia 76 ya Waukraine wanapinga mpango wa amani wa Urusi na masharti yanayojumuisha kukubali udhibiti wa Urusi katika maeneo yaliyokaliwa kwa mabavu. Aidha, karibu nusu ya wahojiwa wanapinga mpango wa Marekani unaopunguza dhamana za usalama kwa Ukraine na kutambua rasmi kwamba Crimea ni sehemu ya Urusi. Volodymyr Hobart kutoka taasisi ya Ukraine ya Northern Eurasia Transformation aliambia DW kuwa Urusi haijawahi kubadili msimamo wake wa majadiliano na haitafanya hivyo madamu haikumbani na vishindo vyovyote vya kijeshi na kisiasa. Wanasiasa wengine wa Ukraine kama Irina Herashchenko wanauona mkutano wa Alaska kama jaribio la mfumo mzima wa usalama wa kimataifa, wakionya kuwa kukubali uvamizi wa Urusi kutawapa nguvu wavamizi wengine duniani. Lakini baadhi ya wachambuzi nje ya Ukraine wanaona mambo kwa jicho tofauti. Miongoni mwao ni Eliot Cohen, mwenyekiti wa kiti cha mkakati cha Arleigh A. Burke katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa CSIS mjini Washington, ambaye anasema ni muhimu kuchambua hali kwa misingi ya ukweli badala ya matumaini au hofu.
There are a lot of people who insist that
Kuna watu wengi wanaosisitiza kwamba Trump anataka hasa Urusi ishinde. Sidhani kabisa kama hiyo ndiyo hali halisi, kwa sababu angekuwa anafanya mambo vinginevyo na kwa njia tofauti mtu anavyoweza kutarajia. Sidhani kama ana hisia maalum kwa mapambano ya Ukraine, lakini pia sidhani kwamba ana uhasama dhidi ya Kiev. Ni jambo lililo na ugumu zaidi. Nafikiri anachotaka kweli ni makubaliano makubwa yatakayompa tuzo ya amani ya Nobel.
the Nobel Peace Prize for.
Trump anasema anataka kuona kama Putin yuko tayari kwa dhati kumaliza vita ambavyo sasa vinaingia mwaka wa nne. Hata hivyo, kumetolewa uthibitisho kwamba mkutano utakuwa kati ya viongozi hao wawili pekee bila kumshirikisha Rais Zelensky wala viongozi wa Umoja wa Ulaya, jambo linaloongeza mashaka ya Kiev na washirika wake wa Ulaya. Kwa upande wa wataalamu wa Ukraine kama Alexander Krayev, mkutano huu unaweza kuishia kwa mazungumzo kwa ajili ya mazungumzo bila matokeo ya moja kwa moja. Matokeo yanayotarajiwa zaidi, anasema, ni tamko la pamoja la kuendeleza mazungumzo. Hata hivyo, mtazamo wa pamoja kutoka Kiev ni kwamba hakuna makubaliano yoyote yatakayokubaliwa ikiwa yatavunja katiba ya Ukraine au kugawa ardhi yake. Hali hii inaweka bayana kuwa mazungumzo ya Alaska yatakuwa na changamoto kubwa, huku wengi wakiona kuwa yatakuwa mwanzo wa shinikizo jipya kwa Ukraine badala ya suluhisho la kudumu la vita hivyo.
Shukran Idi. Pendekezo la kuiwekea vikwazo Israel kupata sehemu ya fedha za Umoja wa Ulaya kutokana na mzozo wa kiutu katika ukanda wa Gaza limekwama. Ujerumani ni miongoni mwa nchi zinazolizuia pendekezo hilo. Ripoti ya mwandishi wa DW Rosie Bishard aliyeko mjini Brussels inasomwa studioni na Grace Kabogo.
Wiki mbili baada ya halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya kutangaza mpango wa kuiadhibu Israel, pendekezo hilo bado limekwama kutokana na kutoelewana miongoni mwa wanachama wa umoja huo. Wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya wameambia DW kuwa Ujerumani ni miongoni mwa nchi waliotaka kuwepo muda zaidi wa kulipitia upya pendekezo hilo. Mtendaji mkuu wa Umoja wa Ulaya ameonya kuwa mateso ya kibinadamu huko Gaza yamefikia viwango visivyofikirika, huku baa la njaa likijitokeza mbele ya macho yao. Mwishoni mwa mwezi Julai, katika juhudi za kuishinikiza Israel kubadili mwelekeo wake, Umoja wa Ulaya ulipendekeza kuzizuia kampuni changa za kiteknolojia za Israel kupata sehemu ya ufadhili wa utafiti unaojulikana kama Horizon Europe. Hiyo iliashiria mabadiliko katika mtazamo wa umoja huo, ambapo kwa mara ya kwanza ulichukua hatua. Katika pendekezo hilo la Julai 28, Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya iliandika na nukuu, kutokana na uvamizi wake katika ukanda wa Gaza na janga la kiutu lililofuatia, ikiwemo pamoja na vifo vya maelfu ya raia na kuongezeka kwa kasi idadi ya watu wenye utapia mlo uliokithiri hasa kwa watoto, Israel inakiuka haki za binadamu na sheria za kibinadamu na hivyo inakiuka kanuni muhimu ya ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel. Mwisho wa kunukuu. Awali waziri wa mambo ya nje wa Israel Maxime Prevot aliipanga Agosti 13 kama tarehe inayowezekana ya kupitishwa pendekezo hilo iwapo makubaliano yatafikiwa, lakini vyanzo vya Umoja wa Ulaya viliiambia DW palikuwepo na mabadiliko madogo wakati wa mkutano wa mawaziri wa umoja huo uliofanyika kwa njia ya mtandao siku ya Jumatatu. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imeliita pendekezo hilo la Brussels la kuzuia fedha kuwa la kusikitisha na kudai kuwa hatua zozote kama hizo za kuiadhibu zitatumika tu kuliimarisha kundi la Hamas, jambo ambalo Umoja wa Ulaya umelikanusha. Kukwama kwa pendekezo hilo kumeibua ghadhabu kutoka kwa wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu ambao kwa muda mrefu wameushutumu Umoja wa Ulaya kwa kushindwa kutumia uwezo unaowezekana. Afisa wa shirika la kimataifa la misaada la Oxfam, Bushra Khalid, ameambia DW kuwa ukweli kwamba Umoja wa Ulaya hauwezi kukubaliana katika hatua ndogo kama hiyo ni fedhea. Tangu shambulizi la Hamas Oktoba 7 mwaka 2023, Umoja wa Ulaya umekuwa na umoja katika kulilaani kundi hilo la wanamgambo linalotambuliwa kama kundi la kigaidi na umoja huo, pamoja na kutoa wito wa kuachiwa mateka wa Israel. Lakini hapo ndipo umoja huo umeishia. Kila neno katika kila taarifa kuhusu uhusiano wa Ulaya na Israel limejadiliwa vikali tangu wakati huo. Ujerumani kwa upande mwingine inajiona kuwa na jukumu la kihistoria kuelekea usalama wa Israel kutokana na utawala wa Kinazi huko nyuma na mauaji ya kimfumo ya Wayahudi milioni 6 wakati wa mauaji dhidi ya Wayahudi. Hata hivyo, wiki iliyopita Kansela Friedrich Merz alitangaza kuwa Ujerumani itasitisha sehemu ya mauzo ya silaha kwa Israel kwa kuhofia kuwa jeshi la Israel linaweza kuzitumia katika ukanda wa Gaza, hatua inayoashiria mabadiliko ya ukosoaji wake. Umoja wa Ulaya umesema kipaumbele chake ni kuhakikisha misaada inaingia Gaza wakati ambapo mzozo wa kibinadamu unazidi kuongezeka. Na baada ya vitisho vya vikwazo, umoja huo ulitangaza kile kinachoonekana kuwa mafanikio mwezi uliopita.
Ni sauti yake Grace Kabogo.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.
Nazidi kusonga mbele ambapo msikilizaji, ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya hii ya Radio Fortune Africa, idhaa ya Kiswahili. Na vilevile katika toyo basi tunazidi kushirikiana katika awamu hii ya AfrikaLeoAsubui na shirika la DW.
Wa kwanza duniani kisheria ambao utashughulikia uchafuzi wa plastiki yamelazimika kusogezwa mbele baada ya kufikia muda wa mwisho jana bila maelewano. Siku 10 za mazungumzo mjini Geneva zilipaswa kukamilika jana, lakini zikiwa zimesalia dakika chache kabla ya muda wa mwisho, mwenyekiti wa mazungumzo ya kamati ya kimataifa ya majadiliano INC ya Umoja wa Mataifa Luis Vayas Valdivieso aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kwamba mazungumzo hayo yamesogezwa mbele hadi leo Ijumaa. Baada ya siku kadhaa za majadiliano makali, kumekuwa na matumaini kwamba kambi pinzani huenda zikatatua tofauti zake na kufikia makubaliano ya mkataba wa kimataifa kukabiliana na janga la plastiki ambalo linachafua ardhi, bahari na miili ya watu. Mataifa yanayoshinikiza upatikanaji wa mkataba wa kina ikiwemo Panama, Kenya, Uingereza na Umoja wa Ulaya yalionyesha kushangazwa kwamba maandishi muhimu juu ya mzunguko wa uchafuzi wa plastiki kuanzia uzalishaji hadi utupaji wa taka pamoja na madhara kwa afya yalikuwa yameondolewa kabisa kutoka kwenye rasimu. Mzungumzaji mkuu wa Panama, Juan Carlos Monterrey, ameelezea kutoridhishwa na rasimu hiyo.
It is about closing a wound
Ni kuhusu kuziba jeraha ambalo tunaliacha wazi kwenye nyasi za watu, kwenye mito yetu, kwenye bahari zetu. Lakini rasimu iliyowasilishwa hapa inafanya jeraha hilo kuwa baya na hatutokubali. Halina chachu ya mafanikio na hatutosaliti vizazi vyetu vijavyo kwa maandishi dhaifu kama haya.
for a text as weak as this.
Bado kumesalia tofauti kadha baina ya nchi ikiwa ni pamoja na mataifa yanayozalisha mafuta kupinga kuwekewa ukomo wa utengenezaji plastiki zitokanazo na mafuta ya petroli, makaa ya mawe na gesi, huku makundi kadhaa ikiwemo Umoja wa Ulaya na nchi za visiwa yakishinikiza ukomo wa uzalishaji plastiki pamoja na udhibiti mkali wa bidhaa za plastiki na kemikali hatari. Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo OECD limeonya kwamba ikiwa hatua hazitochukuliwa haraka, uzalishaji wa plastiki utaongezeka mara tatu kufikia mwaka 2060 na kuathiri zaidi bahari, afya na kuzidisha kadhia mabadiliko ya tabia nchi.
Na sasa tupate mtizamo wa mwakilishi aliyeuongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo mjini Geneva, Uswisi, Profesa Peter Msofe ambaye ni naibu katibu mkuu anayeshughulikia mazingira katika ofisi ya makamu wa rais wa Tanzania. Sudi Mnette alizungumza naye na kwanza alimuuliza ajenda yao kama nchi ni gani?
Labda nikuambie ajenda ya jumla katika huu mkutano inatokana na maamuzi yanaitwa maamuzi ya 5/14 ya UNEA. UNEA ni mkutano mkubwa wa mazingira wa Umoja wa Mataifa. Sasa haya maamuzi yalikuwa ni kwamba uundwe mkataba wenye mamlaka ya kisheria juu ya kudhibiti uchafuzi unaotokana na plastiki. Kwa ajenda kubwa ambayo Tanzania inasukuma ni hiyo ambayo ndio ajenda ya dunia. Ndani mwake kuna viajenda vidogo vidogo. Tunasukuma pia ajenda ya kwamba kuwe na namna fulani ambavyo wale wanaotengeneza plastiki nyingi, wanaozalisha taka nyingi za plastiki.
Mkutano unaendelea, kuna uhakika wa dunia ulimwengu kupata mkataba huu leo?
Tangu wiki imeanza hapo, wataalamu wako bize usiku na mchana kuandaa yale ambayo yanakubalika kwa watu wote. Jana usiku tulipata ile rasimu ya kwanza ambayo ilikuwa na mambo mengi yanayoonekana kwamba tumekubaliana. Kuna karibu articles 33, na katika hayo mambo mengi yamekubalika, ila baada ya kutoka hiyo rasimu ikarudishwa tena sasa kwa wataalamu. Tangu asubuhi ilikuwa tuanze saa 9, lakini inabidi tuahirishe mpaka saa 12 jioni ili tukutane wote. Wataalamu wameendelea kuangalia kuboresha vile vipengele ambavyo bado hatujakubaliana na vile ambavyo vimekubalika, ili jioni ya leo sasa tutoke na mkataba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana tukatoka na kitu ambacho kimenyooka leo.
Vipengele gani ambavyo kidogo vinavuta ni kuvute?
Sasa wataalamu si ndio wako kazini sasa hivi wanajadili kikanda na kwa nchi. Leo jioni ndio tutajua kwamba sasa vipengele gani ambavyo vimeshindikana, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kama vile kuanzia juzi na leo mambo yamebadilika sana. Jana kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuliko leo kwamba mkataba hautatoka, lakini leo kuna matumaini makubwa kwa sababu vipengele vingi vimenyooshwa. Kwa hiyo siwezi kwenda ndani kueleza kipengele kimoja kimoja, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tunaelekea katika makubaliano
Matakwa ya Tanzania, matakwa ya Afrika kwa mataifa yameridhiwa, yamo katika mkataba huu tarajiwa?
kwa kiasi kikubwa yamo, kwa sababu Afrika ilikuwa inaongelea mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba Afrika inazalisha kwa kiasi kidogo sana taka za plastiki, lakini kutokana na jiografia Afrika inapokea taka nyingi za plastiki kutoka mataifa mengine, Tanzania ikiwa mojawapo. Wewe Sudi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Unajua kwamba ukipita bichi zetu kule utakutana na taka ambazo nyingine hazijatoka kabisa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanataka jambo hilo litambulike, hilo jambo linatambulika kwenye mkataba, na ili kuonyesha kwamba linatambulika, mkataba unazungumzia kuwepo na mfuko ambao utatoa ufadhili kwa ajili ya kutengeneza miradi ya kuzuia na kupambana na uchafuzi unaotokana na taka za plastiki. Lakini pia mkataba unatambua kwamba kuna haja ya kuwa na waulishaji wa teknolojia, technology transfer, kutoka katika nchi zilizoendelea kwenda kwenye nchi ambazo zinaendelea ili kuwapa uwezo wa kuweza kudhibiti taka. Lakini pia mkataba unataja pia kwamba katika kudesign vifaa vya plastiki ufanye ule uchumi rejelezeshi, wasema cyclic economy, nchi ambazo bado ziko katika uchumi mdogo zisaidiwe katika hayo. Na naona hivyo vipengele nimeviona katika mkataba vinasomeka. Kwa hiyo ni kama vile ajenda ya Afrika kwa kiasi kikubwa sana imesikika.
Naam, ni Profesa Peter Msofe, naibu katibu mkuu anayeshughulikia mazingira nchini Tanzania.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tuelekee sasa viwanjani ambapo msimu mpya wa kandanda katika ligi kubwa za Ulaya unaanza rasmi leo. Ligi kuu ya kandanda England na Uhispania zinafungua pazia wikendi hii. Nchini Ujerumani, ligi kuu ya Bundesliga itaanza kutimua vumbi rasmi wikendi ijayo, lakini kesho Jumamosi kuna mechi ya kufungua pazia ya kombe la DFL Super Cup kati ya mabingwa wa ligi Bayern Munich na washindi wa kombe la DFB Pokal Stuttgart.
Bruce Amani yuko hapa nami studioni.
Ndiyo.
Bruce, kwanza tutizame shughuli zinazoendelea kwenye biashara ya usajili wa wachezaji. Mambo yakoje mpaka sasa hapa Ulaya?
Biashara imenoga kabisa, vilabu bado viko sokoni kutafuta wachezaji wapya, na unaweza kuona kabisa kabisa kwamba soko hasa la washambuliaji limekuwa ngumu kweli, kwa sababu sio wengi ambao wanapatikana kwa bei rahisi na kwa kiwango cha kimataifa kwa kweli. Lakini sasa hivi ukitizama, unaweza kuona kabisa tumekwama hapo kwa Alexander Isak, mshambuliaji wa Newcastle ambaye aliwasaidia sana msimu uliopita. Amesema kwamba hataki kuichezea Newcastle, anataka kuondoka na ameweka wazi anataka kuelekea Liverpool. Sasa hivi Newcastle wana matatizo kwa sababu ukiona mchezaji akichukuliwa kutoka timu moja anaacha nafasi. Sasa hivi Liverpool wanamtaka Isak. Isak naye akiondoka Newcastle, unaona Newcastle wanamtafuta Nicolas Jackson kutoka Chelsea kwa sababu walishindwa kumpata Benjamin Sesko kutokea RB Leipzig aliyejiunga na Manchester United. Kwa hivyo bado mambo yanaelekea kuwa magumu, lakini nitaje tu kwamba Kingsley Coman, mshambuliaji winga wa Bayern Munich, ameelekea Saudi Arabia ambayo pia nayo inafanya biashara kwelikweli kuwachukua wachezaji maarufu na kuimarisha kandanda lao.
Umetaja usajili unaofanywa na vilabu vya Saudi Arabia na kuna kitu kinajitokeza hapo, inaonekana kama wanafuata sasa vipaji chipukizi ikilinganishwa na misimu iliyopita.
Ndio.
Lengo na madhumuni,
Ni kweli sasa hivi wamebadilisha mkakati wao. Katika misimu ya karibuni tuliona wanawachukua wachezaji ambao ni tajika wenye uzoefu mkubwa kabisa kwa ajili ya wana majina Ronaldo kabisa, Benzema, ni kwa ajili ya kutengeneza sifa ya kwamba ni ligi ambayo inakuwa kwa kasi na inaweza kuwavutia watu wapate umaarufu zaidi.
kina Cristiano Ronaldo. Naam.
Lakini sasa hivi nadhani baada ya kutengeneza msingi huo, kuna mkakati uliotangazwa mwaka 2023 wa kuwaleta sasa vijana chipukizi ambao wana vipaji, wanakusanya katika huku Ulaya na kuwapa mpunga mrefu kwelikweli, hela nyingi ili waendeleze kandanda, kwa sababu Saudi Arabia inataka ishindane na ligi nyingine kubwa, na njia pekee ya kufanya hivyo ni uwekezaji. Kwa hivyo wanatumia mbinu hii, mkakati wakifahamu kwamba vijana hao watakuwa kwa kasi na hizo timu, na katika misimu mingine ijayo watatengeneza majina makubwa.
Tuzungumzie mechi ya Bayern Munich na Stuttgart. Eleza umuhimu wa hii mechi.
Hii mechi John, ni ya kufungua pazia ya msimu mpya wa Bundesliga na itakuwa katika dimba la MHP Arena nyumbani kwa Stuttgart. Bayern tangu wamecheza mashindano ya kombe la vilabu la dunia nchini Marekani hawajapata muda wa kufanya mazoezi ama kujiandaa kwa msimu. Walikuwa na wiki kama mbili tu, lakini Stuttgart wamejipanga sawasawa. Nadhani ni muhimu mechi hii kwamba kocha anaweza kuona vikosi vyake, wachezaji wake kabla ya kuanza msimu, lakini pia kuna taja hapa ni kombe la DFL Super Cup ambalo timu yoyote itakayoshinda utajigamba kwamba tumefungua msimu na kombe, na ni morali na ni kama kutuma ujumbe mapema kwamba msimu huu kwa maadui wangu na wapinzani
Tunaweza kuwa moto wa kuotea mbali.
mtutizame.
Ni mwenzangu Bruce Amani akituchambulia masuala ya spoti, na sasa tusikilize makala.
DW Utamaduni na Sanaa.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, sanaa ya utamaduni ni roho ya watu, ni urithi usiogusika unaofundisha maadili na kuendeleza mshikamano wa kijamii. Leo tunamulika ngoma za njuga, aina ya ngoma za asili zinazochezwa kwa kuvaa njuga miguuni au mikononi, zikitamba kwa sauti za kipekee inayochochea furaha, heshima na mdundo wa kuvutia. Ngoma hizi zinapatikana zaidi katika mkoa wa Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ya mwaka 2022 inasema asilimia 74 ya Watanzania waishio vijijini hushiriki moja kwa moja au kwa njia ya urithi katika shughuli za utamaduni kama vile ngoma za asili. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 38 ya shule za msingi vijijini hutumia ngoma za jadi katika klabu za sanaa na utamaduni kwa lengo la kukuza utaifa na kujenga stadi za kijamii kwa watoto. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuwa burudani, ngoma za njuga ni chombo cha elimu, urithi wa historia na nyenzo ya kuendeleza mshikamano wa kijamii miongoni mwa vizazi. Makala ya utamaduni na sanaa ya DW Kiswahili leo inaangazia ngoma hizi na jinsi zinavyorithishwa kupitia klabu za sanaa na utamaduni mashuleni nchini Tanzania. Mimi ni Alex Mchomvu. Tafiti mbalimbali na nyaraka kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania zinaeleza umuhimu wa kuendeleza na kurithisha mila na utamaduni kupitia vipengele vya sanaa, hasa ngoma za asili kama vile ngoma za njuga. Mwalimu Salome Njiku Kutoka nchini Tanzania ni mtaalamu wa masomo ya utamaduni na ndiye muhimili wa juhudi hizi za kurithisha utamaduni kupitia ngoma za jadi.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza nina upendo na watoto, natengeneza urafiki na watoto, lakini pia pili, nina uchungu na nchi yangu. Kwa hiyo mimi nimeona nifanye sanaa katika shule pale ninapowezeshwa. Nimeweza kufundisha Kimasai, nimeweza kufundisha Bugobogobo kutoka Mwanza.
Ni dhahiri watoto wanapendezwa sana na michezo hii. Wanaonekana wenye shauku, ujasiri na furaha isiyofichika. Hii ni ishara kuwa wanapenda wanachokifanya. Hebu tusikilize kutoka kwao kile wanachojifunza kupitia ngoma hizi.
Kwa majina naitwa Debora Emmanuel. Ngoma tutakayoenda kucheza ni ngoma Bubogobogo kutoka mkoani Mwanza. Ngoma hii huchezwa jando kwa vijana, sherehe za chama na halikadhalika. Na ina imani ngoma hii alicheza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akiwa mdogo, akiwa shuleni.
Maafisa utamaduni ni kiungo muhimu katika jamii, shule na serikali katika kuhakikisha utamaduni wa ngoma za Njuga unadumishwa. Kwa njia ya simu nimezungumza na Yohana Misese, afisa utamaduni kutoka nchini Tanzania.
Kwa sisi maafisa utamaduni, huo utamaduni tunauenzi kuanzia shule za msingi, sekondari na kuendelea, na ndio maana sasa hivi hata kwenye mashindano ya UMISETA UMITASHUMITA sasa hivi tunaandaa ngoma, ni ngoma za asili, ngoma za makabila ya ndani ya nchi, na tunakwenda kushindania. Na ukija kuangalia katika mashindano yote miaka toka haya mashindano yaanzishwe na TAMISEMI.
Msingi wa utamaduni ni wazazi na wazee ndio walinzi wa mila. Nimemtembelea mzee Jerome Kasele, yeye ana kumbukumbu ya miaka mingi ya kucheza ngoma za Njuga na sasa anaona watoto wake na wajukuu wakijifunza tena shuleni.
Watoto wetu watakuja kujifunza, ambao watakaozaliwa baadaye watakuja kujifunza hiki kitu, maana kipindi cha nyuma hatukuwa na maana yoyote, ila kwa sasa tumefurahi sana kusikia jambo hilo linafundishwa katika shule zetu na elimu yetu, na limewekwa kwenye mitaala ya shule za msingi na za sekondari.
Klabu za sanaa mashuleni zinakuwa kama daraja linalounganisha jana, leo na kesho. Msikilizaji wa DW Kiswahili, hadi kufikia hapa nafikia tamati ya makala hii ya utamaduni na sanaa. Leo nimeangazia ngoma za Njuga katika jamii mbalimbali na jinsi zinavyorithiwa kupitia klabu za sanaa na utamaduni mashuleni nchini Tanzania. Ulikuwa nami mwandaji na msimuliaji wako Alex Mchomvu. Kwa heri na wakati mwema.
Asante sana Alex kwa nafasi hiyo nzuri sana ya kutuletea makala hayo. Basi wakati huo basi, asante sana vilevile mwelekezi John Juma kwa kuweza kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kupokea Afrika, kupokea habari asubuhi ya leo. Basi narejea basi ni AfrikaLeoAsubui pote pale ulipo, ambapo wakati huu basi ni wakati wa kupokea Kiziba Mkonga, alafu tuwe tumetamatisha AfrikaLeoAsubui. Asubuhi ya namna hii kwenye Kiziba Mkonga, msikilizaji, ni kwamba mafanikio ni mindset. Kiziba Mkonga cha siku ya leo ama asubuhi hii, mafanikio ni mindset. Neema hufuata mindset ulio nayo. Alikadhalika na kufeli pia ni mindset. Mafanikio ya mtu ni mindset. Neema hufuata mindset ulio nayo. Halikadhalika na kufeli pia ni mindset. Unapokuwa na fikra za kimafanikio, neema ya mafanikio inakuandama. Hata kama itachelewa ichukue miaka 100, miaka 200, hata 800 kama Methusela, mtu aliyeishi duniani miaka mingi sana, neema itakufuata, neema ya mafanikio.
Unapokuwa na fikra hasi, roho ya kuleta ugumu inakuwa juu yako. Sasa ni maamuzi yako. Ndio maana nakufahamisha asubuhi ya leo, hata kama utakaa miaka zaidi ya 969 aliyoishi mtu aliyeishi miaka mingi sana kwenye maandiko Methusela, bado neema itakufuata. Huyu Methusela ambaye namzungumzia alikuwa ni mwana wa Enoch, baba yake Lamek na babu yake Noa. Methusela alikuwa ni mwana wa Enoch, baba yake Lamek na babu. Chunga sana mafanikio yako yasipotee kwa sababu ya mindset yako, maana wengi wamefukuza neema. Neema hufuata mindset ulio nayo. Sasa asubuhi ya leo kwenye Kiziba Mkonga na kuuliza, unawaza nini? Umewaza kwamba umeshindwa ama umewaza kwamba utashinda? Wewe ni mpambanaji. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.